Katiba mpya siyo baba huyu katoka Rwanda na mkongo wa ndizi. Mwalimu, shikamoo. Vipi Musoma, kwema? Umemsikiliza makamu wa rais. Katiba mpya inaweza kweli kubadilisha upepo wa kisiasa nchini Tanzania? Haya si maswali mepesi, ni maswali yanayobeba uzito wa taifa, ni maswali yanayogusa kiini cha uongozi, haki na mustakabali wa Tanzania. Yanapotamkwa na Mtweve Kayanda, mwanafunzi wa zamani wa MwAnA kWeTu, yalikuwa si salamu tu, bali kilio cha kizazi kinachotaka majibu. Ni kizazi kilichochoka kusubiri, ni kizazi kinachotaka mabadiliko ya kweli. MwAnA kWeTu aliposikia maneno haya, hayakuyachukulia kama mazungumzo ya kawaida. Alitambua kuwa huu ni mjadala mpana zaidi, mjadala wa mustakabali wa taifa, mjadala wa katiba, mjadala wa haki.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
And in the gospel, Jesus sends the apostles. He doesn't tell them everything will be easy. He tells them there will be persecution. They will even hunt you from city to city. But don't worry, I will be with you. I will even give you the word what to say when you appear in front of persecutors.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara 47 hadi ibara 50, makamu wa rais si kiongozi wa kupamba jukwaa, ni mhimili wa dola, ni msaidizi mkuu wa rais, ni daraja la muungano, ni kiongozi anayeweza kushika usukani wa taifa wakati wote ule.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Na si hilo tu, amepewa dhamana ya kusimamia muungano na mazingira. Haya si majukumu ya kawaida, haya ni maeneo nyeti yanayogusa uhai wa taifa, umoja wake na uendelevu wake. Ndipo tunaposikia kauli ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akisisitiza umuhimu wa katiba mpya.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya.
Je, hii ni kauli ya kisiasa ya kupita au ni sauti ya mfumo unaotambua kuwa umefika mwisho wake? MwAnA kWeTu alijibu bila kuyumba. Hii si kauli ya kuwabahatisha. Hii ni ishara, ni ujumbe kutoka ndani ya mfumo wenyewe kwamba kuna hitaji la mabadiliko ya kimsingi. Katiba mpya si anasa, ni takwa la lazima la kihistoria. Lakini hapa ndipo mjadala unakuwa mzito zaidi. Je, tunaweza kujenga katiba mpya juu ya msingi uliojaa majeraha? Je, tunaweza kuandika mustakabali mpya huku tukifumbia macho yaliyopita? MwAnA kWeTu anasema hapana. Anasema wazi kwa sauti isiyotikiswa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hakuna katiba mpya bila ya haki. Hakuna mageuzi bila uwajibikaji. Na anataja masharti ya msingi. Mosi, ukweli kuhusu mauaji na raia tangu mwaka 2015 zaidi ujulikane. Waliotoa amri, waliotekeleza na waliolinda uovu huo wawajibike. Taifa haliwezi kuendelea juu ya damu ya wasio na hatia. Pili, utekaji wa raia lazima uwekwe wazi. Hofu haiwezi kuwa chombo cha utawala. Nchi haiwezi kuwa salama ikiwa raia wake wanaishi kwa wasiwasi. Tatu, waliotekwa na kuuawa wanapaswa kupata haki yao ya mwisho. Ukweli ujulikane. Ni nani aliyepanga? Ni nani aliyefadhili? Kama mali za umma zilitumika, basi wahusika wanapaswa kulipa kwa mali zao zote. Nne, waliopotea bila maelezo, taifa linadai majibu, familia zinadai haki. Hii si siasa, hii ni utu.
Na zaidi ya yote, MwAnA kweTu ananyosha kidole kwenye mfumo. Vyombo vya dola haviwezi kuwa juu ya sheria, viongozi wake lazima wawajibike, na wale waliotumia sheria kama silaha ya kisiasa, wanaowabambikia watu kesi, waliowekwa vizuizini, wapinzani wanapaswa kuwajibishwa bila huruma. Kisha MwAnA kweTu anafunga mjadala kwa maneno yanayogonga moyo wa taifa. Katiba mpya si karatasi, ni mapatano mapya ya taifa, lakini haiwezi kuzaliwa kwenye kivuli cha hofu, damu na ukimya. Lazima kwanza tuwe na ujasiri wa kukiri makosa, kurejesha haki na kuwawajibisha wahusika. Ndipo katiba itakuwa na uhalali wa kuongoza kizazi kijacho.
Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa, katiba itakayotupeleka mbele miaka 50 inayokuja, katiba ambayo kila Mtanzania popote alipo atajisikia fahari kujitambulisha, mimi natoka Tanzania, yenye katiba inayojali maisha ya mtu, lakini pia katiba inayoheshimu haki za raia wake, katiba inayotupeleka kwenye maendeleo, si maendeleo ya mali tu na uchumi, lakini maendeleo ya heshima na utu wa binadamu anayeishi katika Tanzania.
Kwa kuhitimisha, niseme mambo manne. Mosi, katiba mpya ni deni la taifa, sio zawadi ya wanasiasa. Watanzania wanapaswa kuelewa kuwa katiba mpya si fadhila ya viongozi wala ahadi ya kampeni. Ni haki ya msingi ya wananchi. Ni deni la kihistoria ambalo taifa linapaswa kulilipa kwa vizazi vilivyopita, vilivyopo na vizazi vijavyo. Hakuna taifa linaloweza kujenga mustakabali imara kwa kuendelea kushikilia mfumo unaolalamikiwa na wananchi wake. Hivyo basi, shinikizo la katiba mpya halipaswi kuwa la wanasiasa pekee, bali liwe sauti ya kila Mtanzania, mkulima, mfanyakazi, mwanafunzi, mfanyabiashara. Hii ni vita ya haki, si mjadala wa kisiasa tu. Pili, mabadiliko ya kweli yanahitaji ujasiri wa taifa zima. Sio Chadema, sio Tundu Lissu, sio waliofiwa na ndugu zao tangu mwaka wa 2015, na sio wale waliopata vilema vya kudumu, bali wote walio salama, maana kinyume chake yaliyowakuta waliotangulia ni zamu ya walio salama. Safari ya kuelekea katiba mpya si ya maneno matupu, bali ni maamuzi magumu. Inahitaji ujasiri wa viongozi kukubali makosa na ujasiri wa wananchi kudai haki zao bila woga. Taifa lisipochukua hatua sasa, historia haitalisamehe. Huu ni wakati wa kusimama, kusema ukweli na kuchagua uelekeo mpya.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
We must not say to children, you are the church of tomorrow. They are the church of today and tomorrow. They are to be associated with church work, making allowance for age, performance, place, customs, and so on. The world is very big, so every parish has to be elastic in these arrangements. But forget no one, because everyone can contribute something. And in that way, the individual learns. Even offertory procession, donation, the church has what is called Holy Infant Association. That little children are taught, even when they are little, to give from their little pocket money, even if it's just a few coins, so they learn to give. Our Lord told us it's more blessed to give than to receive.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Pili, mabadiliko ya kweli yanahitaji ujasiri wa taifa zima, sio Chadema peke yao, sio Tundu Lissu, sio waliofiwa na ndugu zao tangu mwaka 2015 na sio wale waliopata vilema vya kudumu, bali wote walio salama, maana kinyume chake yaliyowakuta waliotangulia ni zamu ya walio salama. Safari ya kuelekea katiba mpya si ya maneno matupu, bali ni maamuzi magumu. Inahitaji ujasiri wa viongozi kukubali makosa na ujasiri wa wananchi kudai haki zao bila woga. Taifa lisipochukua hatua sasa, historia haitatusamehe. Huu ni wakati wa kusimama, kusema ukweli, kuchagua mwelekeo mpya. Katiba mpya haitakuja kwa kelele pekee, itatokana na dhamira ya pamoja ya Watanzania wote kuikomboa nchi yao kutoka katika mifumo isiyokidhi matarajio yao. Tatu, katiba mpya haipaswi kuwa kichaka cha kuwaficha waovu wala kificho cha kufunika maovu yaliyotendeka. Badala yake inapaswa kuwa mwanga unaofichua ukweli na kuimarisha haki. Taifa haliwezi kujenga mfumo mpya wa uongozi kwa misingi ya ukimya, hofu na kulindana. Ikiwa katiba mpya itatumika kama njia ya kusahau au kufumbia macho makosa ya zamani, basi itakuwa suluhisho, bali mwendelezo wa matatizo yale yale kwa sura mpya. Hivyo kabla ya kuandika katiba mpya, lazima kuwe na ujasiri wa kuwataja, kuwachunguza, kuwawajibisha wote waliotenda uovu, ili katiba hiyo iwe chombo cha haki, si kinga ya dhuluma.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Je suis resté seul, aïe aïe aïe, zéro.
Nne, hii si hoja ya mtu mmoja. Hii ni sauti ya taifa linaloamka, ni sauti ya Watanzania wanaosema imetosha. Swali si tena kama katiba mpya inahitajika, swali ni je, tuna ujasiri wa kuifikia? MwAnA kWeTu yupo na historia inaandikwa.
Nakutakia siku njema, lakini kumbuka, ukweli kwanza, katiba mpya baadaye. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.